Hi, Madam Goy, where have you been? We miss you.
I have been around, but I'm here now.
You are so beautiful. I like how you teach. You teach very good. We understand your lessons.
Really?
Yes.
Thank you so much. Thank you. Where are you going?
We're going to the classrooms.
Okay, go on. I'll see you around. Eh?
Okay.
Ndio hivi naota au mkwe?
Watoto sitonipendi ama mtoto ananipenda ba shuleni. Leo imekuwaje ghafla eti mimi nimekuwa beautiful?
Yaani nashangaa na kwa roho mbaya ulionayo, yale uliokuwa unamfanyia mtoto yule unamfanyia darasani.
Kila mtu anajua tabia zako.
Kama vile una roho nzuri hapo ulipo.
Mimi sina shida. Kwanza hata mimi mwenyewe najishangaa siku ya leo. Yaani nashangaa sana, inakuwaje?
Wewe mwenyewe roho yako mbaya kama yangu tu. Ndege wafananao wanaruka pamoja.
Lakini yote uliokuwa unayatenda ni tofauti na mimi.
Aya, kati yangu mimi na yeye nani anachukiwa hapa saizi? Nani alokumbatiwa hapa?
Sijui mwenzangu, labda kuna kipapai umenitupia. Shetani mwenyewe anakushangaa. Mimi hata kuongozana nawe tena siwezi. Bora nirudi nilipotoka.
Da. Ta, endelea na yako. Tajua mwenyewe. Twende tukatapia hiki
Watoto sijui hata leo imekuwa kuwaje kwanza.
Nitamkumbuka sana Musa.
Nipe sababu moja.
Kwa sababu alikuwa anafanya visa katika masomo yake na pia
Umesema sababu moja. Ita mimi nitamkumbuka sana Musa.
Nami nipe one reason.
Kwa sababu alikuwa anatusaidia sana darasani, alikuwa anatusaidia sana kutufundisha na vile vile.
Sisi tumekubaliana sababu moja moja.
Basi nipe ofa.
Sawa, nakusikiliza.
Vile vile licha ya kuwa na upungufu wake wa kuongea, watu kumbagua, alikuwa haimpi shida, ilikuwa inamuongezea ujasiri.
Ehe, katika kitu chochote kile, ili uweze kupata matokeo mazuri ni lazima upray na kufocus. Na katika elimu tuna focus vipi? Cha kwanza, lazima umsikilize mwalimu kwa makini kile anachokifundisha. Cha pili, uweze kukielewa vizuri. Cha tatu, kiweze kukuingia akilini. Una nafasi na ruhusa ya kumuuliza mwalimu swali lolote lile ambalo unakuwa hujalielewa kwa wakati huo. Kwa nini tuna nafasi ya kumuuliza mwalimu chochote ambacho hatujakielewa? Kwa sababu kwanza kabisa tuna haki, ni haki yetu ya msingi kuuliza swali ambalo hatujalielewa. Lakini vile vile inaenda kutusaidia vizuri kwenye mitihani kuweza kujibu swali kwa ufasaha kwa namna ambayo umeulizwa. Pia vile vile msisahau, mnatakiwa mfanye homework vizuri, na ukiona swali umelikosea unatakiwa ulifanyie masahihisho kwa umakini. Nimesema kwamba ili tuweze kufaulu vizuri tunatakiwa tufanyaje?
To focus.
Basi tukutane darasani.
Najua una njaa sana na ushazoea maisha ya hapa. Kwa siku tunakula mara moja. Subiri giza liingie, utapewa chakula.
Aha, ndio michezo yenu tena. Wewe Bonge, ole wako, na unajua kanuni za hapa. Anayetoroka tunamalizana naye. Muone sasa, ole wenu haswa wewe, na atakayetoroka hapa shughuli yake anaijua. Pumbavu tena wewe, mwambie na mwenzako.
Watoto wote waliojaribu kutoroka hapo kwa kutumia huo ukuta waliishia kwenye kitu kibaya sana. Usijaribu kutoroka kwenye huo ukuta.
Enoch, ina maana unioni?
Nakuona.
Umefanya nini shule?
Sijafanya kitu.
Kaa. Ulichokifanya shule Nakijua vizuri.
Lakini mama alikuwa anatumia nguvu zake vibaya kuumiza watu wengine.
Siku atakuja kukuumiza na wewe.
Alikuwa anatumia nguvu zake kuumiza watu ambao hawana hatia.
Hata kama nilishakwambia.
Siwezi kuvumilia ujinga mimi.
Wewe unasemaje?
Wewe Wanga. Wanga. Umejuaje kama nataka maji?
Nilihisi mama.
Yaani umenifurahisha, umeanza kuniuzi tena. Nimeshakwambia hilo swala la mama achana nalo. Hebu fanya mazoezi kidogo. Sawa shangazi. Haya shangazi. Habari ya mama achana nayo kabisa bwana. Ah.
Kwa hiyo mama utanikataa mpaka lini?
Bado unaniita mama tena? Wewe mbona uelewi, una matatizo gani wewe? Ah.
Kwa hiyo siku nikifa kwenye kaburi yangu utaniwekea maua kama nani?
Sasa unanichosha. Eh? Kwa nini uelewi ninavyokuelekeza wewe? Kwa kila ninakwambia mimi lazima tubishane. Tumelingana mimi na wewe. Wewe una matatizo gani wewe?
Usithubutu kunigusa.
Ha? Eh eh. Wewe. Hey. Wewe una akili sasa wewe? Unaniambiaje? Kwa hiyo wewe unanifokea mimi? Eh? Unapata wapi ujasiri wa kunifokea mimi wewe?
Nimekwambia usisubutu.
Hey, makubwa haya.
Yaani kutulia kote huko kumbe unacheza game tu.
Sasa nafikiri nafanyaje?
Nikajua labda hata una peruzi peruzi kujua mambo ya duniani yanaendaje. Kumbe unacheza game. Matumizi mabaya bado. Sasa mke wangu, hawa tangu waondoke hatujawapigia simu. Kwa hiyo mimi naona tuwapigie kwa sababu tangu wameondoka hatujawasiliana naye kabisa. Na ikiwezekana tumuone Musa.
Mwenyewe nimemisi sana mwanangu.
Si ndio?
Mm.
Sasa ngoja ni tuangie simu hapa. Hapa. Inaita.
Halo?
Habari madam.
Ah, salama.
Ndio. Hatujawasiliana muda kidogo tangu mmeondoka.
Ni kweli Baba Musa, lakini tunaomba tusameheane sana. Yaani tulipofika mambo yakawa yametutinga sana. Mnaendeleaje?
Mungu ni mwaminifu, anatupigania kiukweli.
Kwa kweli na sisi tunamshukuru sana Mungu kwa sababu kijana anafanya vizuri sana. Hongereni sana kwa malezi ya Musa. Yaani huwezi amini mpaka wenzetu wa mataifa mengine wametokea sana kupendezwa na Musa. Na wanampa sana kipaumbele. Na wiki ijayo tutakuwa tuna mechi na Musa ndo amepewa namba 1 kwa ajili ya kutuongoza ili kuweza kupata ushindi.
Madam.
Mama Musa.
Madam, za huko?
Ah, tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mungu.
Ehe, maendeleo ya mwanangu, maana nimesikia hapo umenipa hamsha hamsha.
Yaani kiukweli hongereni sana. Musa anaendelea vizuri sana na sisi tunaendelea vizuri wote.
Asante sana madam jamani. Tumemisi sana pia kumuona Musa.
Sasa madam, tunaweza kumuona kidogo tu, maana tangu kaondoka tujamuona. Tumuona hata kwa video call, si ndio mke wangu?
Kweli kabisa, tumemkumbuka sana mtoto wetu.
Aha, sasa hivi wapo kwenye mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na hiyo mechi ya wiki ijayo. Lakini baadaye akitoka kwenye mazoezi lazima nitawapa muongee naye, mumuone, sio muongee. Hakuna tatizo. Lakini leo mjue katakuwa kamechoka, napenda sana katumia muda mwingi kupumzika. Nitaongea naye hata kesho.
Sawa madam.
Sawa, hamna shida madam. Uwe na jioni njema. Asante madam.
Aya jamani, asanteni.
Mungu akubariki.
Aya, naomba niendelee na majukumu mengine kwa ajili ya kuandaa watoto.
Asante.
Aya, muwe na siku njema.
Nawe pia madam.
Aya.
Za nini sasa?
Jamani.
Nyie Mungu huyu.
Hata siamini yani mke wangu.
Mtoto wangu.
Si ndio?
Chango langu. Eti anajulikana hadi na watu wa mataifa mengine.
Na kingine kabla hujasahau, amechaguliwa kuwa namba 1 kwa watu watakaokuwa wanafunga magoli.
Ronaldo yule.
Ni Messi sijui hapo. Hatari.
Najivunia kuwa mamake Musa, najivunia.
Si ndio? Hata mimi najivunia pia kwa babake. Asante mke wangu. Hizi zote ni juhudi zako.
Pia tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Si ndio?
Musa, kula, jitahidi ule. Yaani usipokula sasa hivi, hadi kesho tena usiku. Kula Musa. Barua tena sasa hivi muda wa kula. Nimeiba simu ya Uncle John. Tuwapigie wazazi wangu watoe taarifa polisi waje kutuokoa. Kweli Musa? Uogopi? Yaani unajaribu kwenda kuiba nani simu ya Uncle John? Hebu nihakikishie, lete hiyo simu. Lete, lete. Ndio yenyewe. Wewe. Madam akijua ni suta uliwe. Sasa cha kufanya hapa mimi nakutunzia. Anjitahidi sana Uncle John asijue kama umechukua simu yake. Na mimi akikuuliza mwambie sijui. Na mimi akiniuliza naambia sijui. Yaani simu hii kesho tuwapigie wazazi wako. Unasikia? Waje kutuokoa. Asubuhi tu alfajiri ukisikia mlio wa kuku kukuliku. Niambie, usikia?
Ninakuamuru wewe mwanasesere, kama jinsi ulivyo, naibadilisha akili ya mwalimu mkuu awe kama wewe, kuanzia akili mpaka mavazi. Usijielewe kwa chochote, asijielewe kwa lolote.
Rafiki yangu, maana umeniita huku faraga, una jipya?
Na jipya hatari. Tena sio jipya, bomu bomu bomu. Yaani ingelipuka hapa madam. Ungeisha kabisa yani mifupa hiyo kwake huko, macho kwake.
We.
Yaani huyu mtoto mpya si Musa huyu sijui nani. Skaiba nani simu ya Uncle John.
Ha?
Kweli. Yaani mimi ninachokuambia ni kweli kabisa. Hatari. Unaona hii simu hii. Si hapa ni alinipa simu hii hapa ni hii ndio ya Uncle John. Alafu akanipa na barua sijui inasemaje tena. Nimpigie wazazi wake waseme taarifa kwa nani, kwa polisi.
Ina maana mtoto kumbe ni hatari sana eh?
We!
Sasa kitampata kilichomtoa kanga manyoya. Nisikilize kwa makini. Wewe endelea hivyo kujifanya rafiki yake wa karibu sana, na hata kwa mtoto wengine wote watakao kuja, jifanye hivyo hivyo rafiki, alafu nipe taarifa zao. Nitakupa zawadi nzuri sana. Ila Musa kitamkuta.
Na kuona upole wako unavyokuponza.
Kwa nini tena?
Umeona matokeo yangu eh? Si unasemaga mimi mkali, si ndio?
Yamefanyaje? Mkali sana.
Wametandaza A zote kaka.
Lakini mimi hawajafeli, B chache sana.
Ah, chache, si ndio?
Ndio.
Lakini ukali wangu ndio umesababisha mpaka sasa hivi A ziko hivyo unavyoziona.
Brother, unajua mwalimu ukiwa mkali hata ukiingia tu darasani hivi, mtoto akikuona anasema ehe, yule mwalimu mkali kaingia.
Ndio.
Unamtoa tension kidogo.
Unakumbuka watoto wanapokuwa na vurugu?
Ndio.
Ehe. Mwalimu mkali anapoingia darasani kufundisha, hata yule mjinga anakaa kwa makini kusikia. Sasa najua atauliza swali mwishoni.
Lakini akiingia mpole, wanajua yule mwalimu hakutupenda ameingia.
Akikosa 5 4. Hamna kitu kama hicho. Ndio maana unapata B, mimi hamna B hata moja. Hamna B hata moja kaka. Au umeona kuna B pale?
Bari wa mwaka. Salama mkuu, Kwema kwema bwana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Kwema mkuu.
Uko salama. Wewe iko vizuri kaka.
Hivi una uhakika uko sawa mkuu?
Niko sawa kabisa. Kati ya siku ambazo niko sawa ni leo bwana. Niko vizuri kabisa.
Leo ndio uko sawa kabisa.
Ona nilipo vizuri eh?
Sasa nafikiri tutaonana baadaye. Naingia ofisini hapa kwa na.
Ah, sawa.
Baadaye kabisa. Leo.
Eh.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Si sare za shule hizi ndugu yangu.
Mimi sijamuelewa. Hapo yeye anasema ndo amependeza zaidi.
Au na sisi tumevaa hela.
Hapana.
Sio hivyo. Mkuu yuko sawa mkuu.
Ah.
Ah, yeah. Ah, yeah. Ah, yeah. Special kids, yeah. Alonipa kile mawezi ninyima mwendo, japo maumivu naona nitatimiza lengo. Taifa lanitegemea, baba, mama, mbona jamii unanitenga? Natamani nijue sababu ya vita hii. I wish nielewe kusudi langu lipi. Natamani nijue sababu ya vita hii. I wish nielewe maumivu haya nishi. Ona nilipouliza walinyamaza, maskini nilipoandika walifuta, mbele niliposonga nyuma walimvuta, hata nilipowaita hawakuitika. Ama.